Nyingi sana, lakini nikaamua kuja kutuunga mkono na kutusikiza kidogo hichi ambacho nilicho nacho. Lakini kikubwa kama alivyoongea meneja yangu, tumekuja kutoa shukrani kwa mkuu wa mkoa kwa sababu kwa nyadhifa yake kukubali kuwa mlezi sio jambo rahisi, ni jambo kubwa sana kwa sababu ana majukumu mengi, lakini na sisi akatufikiria katika wananchi wake, kutusikiliza, kututhamini, tumelipokea vizuri sana. Na juzi kati niliandika nikasema licha kuwa furaha kubwa, lakini pia ni changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu sasa imekuwa kila tunachokifanya tunaangalia tuifanyaje kwa ubora zaidi, ili kesho na kesho kutwa tusimwangushe au tusimtie dosari, kwa sababu ameonyesha kuiaminisha sanaa ya kimuziki na sanaa zingine kwamba mara serikali sasa wanatutazama, wanatupa support, maana sisi vijana kuna namna gani tunaweza tukafanya kazi kwa bidii na kuleta heshima na maendeleo na sifa nyumbani. So siwezi kusema kikubwa, ni kidogo ambacho tumekileta kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tumeleta madawati 600 kwa sababu ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu tunaamini kabisa sisi pasingekuwa tunasapotiwa na watu, tusingekuwa tuna uwezo wa kusema kufika hapa. Tumepata nguvu ya watu, support on support. So kwa kidogo tunachokipata sisi tutakuwa tunakirudisha katika jamii na kuona namna gani tunaweza tukasaidia jamii yetu. Na tumeanzia tu sasa hivi Dar es Salaam, labda inawezekana pia baadaye tukaenda na mikoa mingine na kadhalika. Lakini chengine pia kumwambia Mheshimiwa Mkuu wa Dar es Salaam Paul Makonda ni kwamba malengo yetu ni makubwa. Malengo yetu ni kwamba tunaona namna gani tunaweza tukasaidia vijana katika swala la sanaa, kwa sababu sisi tunadili sana sanaa. Kuna vijana wengi wana vipaji, wana uwezo, lakini maskini Mungu hawapati watu wa kuwashika mkono na kufika mbali. Kwa hiyo tunajitahidi kuangalia namna gani tunaweza kukamata vijana yoyote ambao wana kipaji na kuona tunaweza vitu kukuza kipaji chake, na sio tu kusema tu tukikuze kitanzania, lakini ni namna gani tunaweza tukachukua muziki wa Tanzania kupeleka duniani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi tunapata nafasi nzuri kama Watanzania. Tuna muziki wetu unachezwa katika nchi tofauti tofauti. Tunaweza kushinda tuzo tofauti tofauti. Kama ukiangalia sasa hivi katika tuzo za BET, mimi ndio msanii ambaye nimechaguliwa kutoka East Africa, niwakilisha East Africa. Ina maana kwa Mtanzania ndio kuiwakilisha East Africa ni jambo kubwa sana. Kuna nchi zingine hazijaingia, ni wa Nigeria na South Africa nafikiri na Tanzania kama sijakosea. Mbali na hivyo, kumekuwa kuna hata show nyingine kubwa ambayo inafanyika nchini Marekani, show ambayo inahusisha wanamuziki wa Afrika kujaza kuna ukumbi unaitwa Barclays Center ambao uko New York, ambao wasanii wakubwa wote wanafanyaga. So kuwepo mmoja wa wasanii ambao anawakilisha East Africa, maana niko peke yangu tena, inamaanisha kwamba ni muziki wetu wa Tanzania unakuwa vizuri sana. Sasa kama unakuwa, ni namna gani ambao tunaweza kufika mbali? Ni ngumu, huwezi kufika mbali peke yako ukasema kila siku tuende wewe Diamond, uende wewe Diamond. Ikiwa kweli tuna nia ya dhati ya kusema tunataka tufikishe muziki wetu mbali, lazima tuone namna gani tunaweza tukasaidia na vijana wengine ili kwa pamoja tukiwa tunafanya vizuri tuweze kufika mbali. Na ndio maana hata juzi tumsaini Rich Mavoko kwa sababu kutengeneza ushirikiano kwamba tufute zile zama za kuonekana sanaa ni sehemu ya vita, wasanii kuchukiana nini, lakini tuungane kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja ili hata serikali yetu inaposema inatusaidia, najua kabisa inatusaidia wapi. Tuwe mfano bora katika serikali, tuwe mfano bora katika nchi, katika jamii, ili tupate maendeleo. Mheshimiwa wa mkoa, vijana tumekuja, tushukuru sana kwa hilo. Kubali kwa mlezi wetu, tunajua ni mzigo mzito, umeacha vitu vingi sana, lakini kutazama na sisi tunakushukuru sana kwa sababu najua kuna vingi, kuna wengi ambao wanatamani kupata nafasi kama hii. Na sisi tuko kufanya kazi nzuri na tuko kuwa mfano bora katika jamii, kutumia sanaa yetu kufanya mambo mazuri ambayo yatakayowapendeza wazazi wetu, jamii yetu na kuleta maendeleo katika nchi.
Support kampeni zako kama ile madawati.